Tumekuja mtumishi wa Mungu Apostle Hellen. Kwa wale wanaokuja kujaga kambi wanaelewa na wanajua vile ambavyo Mungu anamtumiaga. Kwa wale ambao ndio mara ya kwanza kuja, ni kuombe tujiandae kwa makini kupokea vitu ambavyo sio vya kawaida. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo ni heshima yangu kwa muda huu niweze kumwalika ili aweze kusema na kile ambacho Mungu amemwambia au ameweka ndani yake. Karibu sana.
Amen. Nashukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Nina furaha kusimama katika madhabahu hii katika siku ya leo ili Bwana aweze kunitumia kama chombo aseme kile ambacho alichokusudia kusema na wewe. Kwa hiyo utakapoisikia sauti inatoka na kusema, ujue ni Mungu anasema na wewe. Taifa la Israeli walishindwa kumwelewa Mungu walipokuwa anasema, kwa sababu walimsikia Musa. Kwa hiyo wakajua ni Musa anasema, lakini ni Mungu alikuwa anasema. Na waliposhindwa kuelewa kwamba ni Mungu ndo alikuwa akisema, iliwagharimu. Na kitu ambacho kiliwagharimu ni kutokufika walikotakiwa kufika. Sasa sisi ni kanisa leo. Israeli walikuwa ni mfano wa kanisa. Na Mungu ama niseme Yesu hatutamwona ameshuka tena hapa aje akaanze kutembea kama alivyokuwa anatembea huko Galilaya, sijui wapi wapi akihubiri. Hapana. Ila bado anasema kupitia watumishi wake. Kwa hiyo unapomuona mtumishi wa Mungu amesimama na kusema, tambua ni Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa kwa kushindwa kuelewa hilo, ama kwa kudharau, ama kwa kutokumaanisha, inawagharimu watu wengi sana ambao ni wana wa Mungu kuweza kuyaishi yale maisha ambayo tunayotakiwa kuyaishi. Inatugharimu kwa sababu wakati Mungu anasema sisi hatusikii. Kwa sababu hatusikii ama hatumuelewi ama tunakuwa tumefunga masikio yetu kwa sababu fulani fulani, ama tumempa kisogo kwa sababu fulani fulani, inakuwa ngumu kutekeleza. Na hapo ndipo mahali kanisa liko leo. Sasa unaweza ukasikia mafundisho ya tofauti ambayo hujawahi kuyasikia, labda sio kwamba ni mazuri sana kwa hiyo hujawahi kuyasikia, hapana. Unaweza ukasikia Mungu anasema na wewe kwa lugha ya tofauti leo. Ndio maana nimeamua kukuandaa na kuuandaa moyo wako kwanza, ili uweze kuelewa umuhimu wa kumsikia Mungu akisema, ili isije ikatugharimu, kwa sababu kanisa linagharamika sana sasa hivi. Na gharama ambayo kanisa inaingia na kugharamika nayo sasa hivi ni jinsi ambavyo tunavyo, kwa mfano Mungu yuko huku, alafu sisi tunaenda hivi kumtafuta Mungu. Kwa hiyo tunazunguka alafu hatumuoni na hatumpati, kwa sababu tumemiss point, tumepoteza mwelekeo katika ule mtazamo ambapo ningemtafuta, sio kumtafuta, ningegeuka wapi ili niweze kukutana na Mungu. Kwa hiyo mara nyingi tukafikiri kwamba Mungu yuko kule. Nikisema hivyo naomba msinielewe vibaya. Mungu yuko kule, Mungu yuko kwenye mafuta, Mungu yuko kwenye vitambaa, Mungu yuko sijui kwenye nini, Mungu yuko kwenye sabuni, Mungu yuko kwenye fagio, Mungu yuko sijui makorokoro gani mengi, lakini Mungu hayuko hapo. Mungu yuko kwenye neno lake. Kwa sababu ni kwa neno lake ndio aliumba. Hakuchukua mafuta, hakuchukua sabuni akaumba akamfinyanga, hapana. Ni kwa neno lake akamuumba mtu. Tena ni kwa neno lake alimuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Kwa hiyo Mungu anasimama na kukaa katika neno lake. Na hapo ndipo ambapo kanisa limemkosa Mungu leo. Kanisa limekataa kukaa kwenye neno la Mungu na limekataa kukaa kwenye mafundisho. Na kwa sababu tumekataa, sio kwamba tumeshindwa, tumekataa. Kwamba ni maamuzi yaliyofanywa na mwanadamu kukataa kumsikia Mungu akisema.
Kwa sababu ndio maana nikasema kwamba Mungu yuko kwenye neno lake, na ni mahali ambapo watu tumekataa. Asubuhi ya leo Mungu akupe neema ya kuweza kumsikia Mungu akisema na wewe. Nimeuandaa moyo wako ili umsikie Mungu, kwamba Mungu anakwenda kusema nawe na uwe makini. Na ningetamani kama hauna kitabu na sijui daftari na kalamu, mwazime mwenzako hata karatasi ya kuchanie, nitakupa kalamu. Nina kalamu mbili hapa, nitakupa moja uandike. Nikisema hivyo nina maana hii. Mahubiri unaweza ukakaa ukamtazama mhubiri akirukaruka, lakini mafundisho unatakiwa uandike, maana ni chakula unahitaji kihifadhiwe. Ni chakula ambacho kitakwenda kukusaidia katika maisha yako. Kama nilivyosema kwamba Mungu anasimama kwenye neno lake na kanisa tumelikataa neno lake, ni kwamba ndio maana hata yale yaliyoko ndani ya Biblia yamekuwa magumu sisi kuyatekeleza. Lakini unapoandika itakusaidia. Unaposafiri ni sio vibaya, unabeba maji kwenye chupa ya kunywa, sijui utanunua njiani, utabeba kile utakachoweza kubeba. Ni kuhifadhi, unahifadhi ili kusaidia unapokuwa safarini. Lakini utakapokuwa umeandika, hata baada ya miaka 5, miaka 10 ukahifadhi, lile jambo litakuwa msaada kwa leo, na ndio linatusaidia leo. Kwa maana hiyo hakuna kitu kigeni useme kwamba hii sasa hii itakuwa imepitwa na wakati. Hapana. Kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo utakapokuwa umehifadhi, kuna siku itakuja kukusaidia. Mimi nina vitu ambavyo niliandika miaka 20 na ya wokovu wangu, na hivyo vitabu vipo mpaka leo nimevihifadhi. Na ninapokwenda kufungua nikasoma nilichoandika mimi, nakutana na neno jipya katika lile lile nilokuwa nimeliandika na nilishafundishwa miaka 20 iliyopita, linakuwa jipya kwangu na linanifundisha kwa upya. Kwa hiyo kazi ya neno linatembea na majira na wakati, kama jinsi Kristo anavyoweza kujifunua kwa jinsi tofauti tofauti, kwa wakati tofauti tofauti, kwa sababu tofauti tofauti, na kwa jinsi tofauti tofauti. Kwa maana hiyo imekuwa ni mazoea ya sisi kuja tu, kuna semina, kuna semina, kuna semina. Kwa hiyo mtu anakuja anakaa anasikiliza, anasubiri saa ngapi mhubiri ataita wagonjwa aje waje wakaombewe. Sikiliza nikueleze, Mungu anaweza akaponya kupitia neno, na anaponya kupitia neno, kwa sababu neno ndio linafungua ufahamu wako kutambua ujinga ulionao, hata mateso yakawepo kwako. Kwa hiyo lile neno likishafungua ufahamu wako na ukatambua ujinga ulionao, ndipo utachukua hatua ya kuacha, kugeuka na kufuata. Lakini kama unasubiri uje ukaombewe, sijasema ni wewe, mimi nafungua ufahamu wako. Kama unasubiri mwisho ndio huwa wanaombeaga watu. Kwa hiyo mimi nakaa tu hapo namwangalia yule anayesema, namwangalia, namwangalia, nasubiri mwisho, utapitwa. Kwa sababu hujui ni saa ngapi atakuwa alipita kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani ninawaambia hivyo. Ninasema kwamba wakati ibada inaanza, Bwana anaweza akakutana na watu wake na akamaliza kazi na akaenda. Na wewe bado umekaa hapo unamsubiri. Kumbe ashakuja na alishaenda. Ukajikuta unakaa, unaenda unarudi kama ulivyo, unaenda na kurudi kama ulivyo, bila kujua ni nini imetokea, bila kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatoka katika yale yanayokusumbua. Kwa hiyo wakati neno linapita uwe makini sana. Kuna wakati fulani tena ulikuja, kuna wakati fulani ulikuwa wakati huko Morogoro chuo. Tulikuwa na semina kule kwa Mfipo, na yule mama mchungaji alikuja madhabahuni akapiga magoti kuongoza sala ya toba.
Yule mama mchungaji, sio ni Jumapili sasa ilikuwa, sio ni Jumamosi, sio kabla, ni Jumapili. Kama sio Jumapili ni Jumamosi. Kapiga magoti. Kwa nini? Kwa sababu lile somo niliwafundisha. Sasa sisemi kwamba ni mimi, nataka kutoa mfano hapo katika hili nimesema. Nilisema kwamba hii ni semina ya ukombozi kwa njia ya neno. Hakuna mtu alielewa hilo. Kwa sababu kila mtu akisikia ukombozi wanajua kuna vagi nyingi sana zitatokea pale. Lakini siku hiyo tulikuwa na semina ya siku 7 na tulifundisha mpaka siku ya mwisho. Lakini siku ya mwisho mtu ambaye alikuwa sasa ndio mchungaji ilibidi aje mbele aongoze sala ya toba. Akasema mimi wala sio uchungaji tu, hata kuokoka pia naona kama vile sijaokoka. Kwa hiyo ule ni ukombozi. Umeona kwamba neno limefanya kazi ndani yake na likamaliza. Sasa kama alikuwa anakaa anasubiri wakati wa maombezi, si angepitwa na angeondoka akaendelea kama alivyo. Kwa hiyo nimeutoa huo kama mfano ili nume umekata. Okay, wacha washughulike wakati nikiendelea. Kwa hiyo nimesema mfano huo ili kukuandaa kwamba kila nukta uliokaa mahali hapa hakikisha isipotee. Kwa sababu hujui kwamba wakati huo ndio wakati wa ujilio wako. Na ambazo tulizonazo. Kwa mfano tunazoea, tunajua lazima tuende tukashuhudie, ndio aje mtu mmoja, aje wawili, watatu, tuende tukikua kwa kidogo. Huwezi kumweka Mungu kwenye kipimo cha kibinadamu. Bali tunapashwa kutambua mwendo wa Mungu ili tutembee nao. Kwa hiyo tukisha ujua mwendo wa Mungu tukatembea naye, utajua majira na nyakati ya nini kinafanyika sasa, na itakuwa rahisi kwako kutokupitwa. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kufanya hiki, wewe utakuwa uko tayari. Na utakapo ule utayari wako ndio utakutengenezea wewe mazingira ya kutembea na yeye katika ule wepesi na urahisi wa maisha yako, si ya wokovu, si ya maisha ya kawaida, lakini katika maisha yako yote na katika kile unachokifanya. Leo hii kanisa liko kwenye struggle, yaani kwenye msuguano. Dunia nzima inahangaika na wanadamu tunahangaika na kanisa tunahangaika, lakini kanisa hatukupashwa, maana kanisa ndio limebeba majibu. Sasa tukiweza kuyajua majira na nyakati, ama tukajua majira ya Mungu ni yepi, itatupa nafasi nzuri ya kutembea na Mungu, na ndiposa tutaona kama Israeli walivyoona Gosheni wakiwa pale Misri, kwamba wakati ya majira ya kujiliwa wale kwa kupigwa, wao walikuwa wametulia ndani ya Gosheni. Na hilo ndio kanisa ambalo natakiwa liwe. Kwa hiyo nimejaribu kuandaa moyo wako, akili yako, kisaikolojia, uweze kukaa vizuri ukijua kwamba Mungu sasa anataka kuzungumza na mimi. Haleluya. Basi asubuhi ya leo ninamshukuru Mungu kwamba amenipa hichi kibali na wacha akanitumie kupitia Roho wake Mtakatifu wakati anaposema na sisi, maana na mimi pia najifunza wakati anaposema. Tuna somo ambalo nataka tuende nalo na Mungu akitujalia ndio tuende nalo mpaka tumalize Jumapili. Napendaga kwenda hivyo. Ili ukifika siku hizo kama ni 3, ni 4, ni 5, angalau unakuwa umetoka mahali fulani unaingia mahali fulani. Kwa hiyo tuna somo ambalo nataka tuende nalo, ambalo somo hilo linazungumza ama nitaita kichwa chake kwamba haki yangu. Haki yangu ndani ya Kristo Yesu. Haki yangu ndani ya Kristo Yesu. Somo hili limejigawa katika vipande vingi vingi tu, lakini neema ya Mungu itatutosha tutakapokuwa tunapinduka pinduka huko mbele kulingana na jinsi ambavyo atakavyokuwa anatupeleka. Tutasoma katika Zaburi sura ile ya 119 mstari wa 5. 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Biblia inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Nimeapa, mstari wa 106, nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Hapa kuna mambo mawili ambayo nataka tuyaangalie kama utangulizi ili tuweze kuingia katika mwendo sasa wa kujifunza. Kwanza la kwanza ni neno la Mungu kuwa taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na ya pili, kufikiliza na kushika hukumu za haki yake, tukiwa tunaitafuta haki ya Kristo katika maisha yetu sisi kama kanisa. Kwa hiyo tunaona kwamba mtunga Zaburi anasema kwamba neno lake Mungu liwe taa ya miguu yake, na anasema liwe taa ya miguu yake kwa sababu mtunga Zaburi alijikwaa sana. Alikuwa anajikwaa kila anachofanya, anaenda hivi anaenda hivi, dakika mbili ameshajikwaa kibinadamu kama mtu. Alikuwa hana uwezo wa kuweza kukabiliana na hali inayomzunguka na yale anayoyaona kwa macho na mambo mengineo mengi ya kimaisha, kwa maana kuudhibiti mwili wake alishindwa. Akafika mahali alijaribu akajitahidi mwenyewe, lakini akaona hawezi. Ndiposa akafika mahali akasema, sasa jamani, mimi tena sina uwezo, ila neno lako sasa na liwe taa ya miguu yangu, na liwe taa ya miguu yangu, kwa maana kwamba hiyo neno likifungwa kwenye miguu yangu litadhibiti mwendo wangu, na likifungwa kwenye miguu yangu litakuwa mwanga katika njia yangu, na likiwa mwanga katika njia yangu sitajikwaa, maana nitakuwa ninaona, na kule ninakoelekea nitajua kwamba kumebeba hatari gani, na itakuwa ni rahisi kujihami, itakuwa rahisi kujizuia na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo akasema, jamani, neno lako liwe taa ya miguu yangu na ifanyike kuwa mwanga katika njia yangu. Na zaidi ya kufanyika mwanga ni kwamba ili kwa ajili hiyo niweze kufikiliza sasa na kushika ile hukumu yako ya haki, kwa sababu ni kitu ambacho alijaribu akakuta anashindwa. Alishindwa kuishika ile hukumu ya Mungu ya haki, na hiyo inatutesa sisi kama wanadamu, na tukafika mahali tukaanza kuhalalisha vitu fulani fulani ya kwamba ndio sahihi, kwa hiyo haina shida, Mungu anatuelewa, Mungu anatujua, sisi tu dhaifu na nini, tukajibatiza kila aina ya maneno. Sisi ni wanadamu bado sisi. Lakini nataka niseme na wewe neno moja kwamba Mungu hamjui mtu mdhaifu, hamjui ndani ya kanisa. Anawajua wadhaifu wote ni wale wenye dhambi, ambayo sisi ndio tunatakiwa tuwalete ndani ya Kristo wakapokee nguvu mpya, wakafanywe upya ili waweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na sisi tunapojibatiza na kuweka majina mengi tunaweza kuyaweka kwa sababu tunafikiri hivyo na kwa sababu tumeona ulimwengu ndivyo ulivyo, ni kwamba tunautazama udhaifu wa ulimwengu ulivyo, kwamba dunia ilikofikia sasa imechakaa na inabomoka sasa, imechanika chanika na imebomoka, inafika mahali bado kidogo iweze kuangamia. Kwa hiyo sisi tumejitoa katika ile neema ya Mungu, tukajiingiza katika ule ubovu wa dunia, tukaweka ukiri wetu ya kwamba Kristo alitoa dhabihu iliyokamilika kabisa, ambayo kwa dhabihu hiyo ilikuwa imebeba uwezo wa kubatilisha kila mamlaka na kila nguvu na kila uweza wa kipepo, kwa maana wa ufalme wa shetani unaotenda kazi. Sivyo Kristo Yesu asingefufuka. Lakini kwa sababu alifufuka ndiyo akapaa mbinguni. Kwa maana kwamba Biblia inavyosema katika Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 8, alipopaa alichukua mateka. Sasa waliochukuliwa mateka ni wakina nani? Ni wale ambao siku ulimpa Yesu maisha yako, ama siku mtu anampa Yesu maisha yake, ndio siku yake ya kuchukuliwa mateka. Ndio anachukuliwa sasa, sawasawa na Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, unachukuliwa mateka, unapandishwa katika ulimwengu wa roho, unaenda kukaa pamoja na
Yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Yesu Kristo.
Amen. Unaona mahali kanisa limekaa, eh? Sasa nahitaji nipate ufahamu niweze kujijua mimi ni nani katika nafasi niliyo nayo na mahali nilipowekwa kuketi, ili sasa niweze kukiri kile ambacho kinanistahili na ambaye ndiyo mimi. Yaani mimi kwa maana niliyookoka ambaye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hamjui mtu mdhaifu kamwe, kwa sababu mtu mdhaifu anayemjua Mungu ni yule aliyeanguka kwenye Mwanzo sura ya 3. Huyo ndio mtu mdhaifu Mungu anayemjua. Lakini mtu ambaye anayemjua, ambaye sasa amemweka kwenye nafasi, ni yule ambaye yuko katika Yohana sura ya 1 mstari wa 12, ya kwamba bali wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Na sisi ndio sisi sasa. Maana anasema ni hao waliaminio jina lake. Sasa huyo mtu tena ambaye amepewa nafasi akawekwa kuwa mwana wa Mungu, alafu tena na kile anasema kwamba mimi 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 mimi, hiyo sio sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sehemu yako, sio sehemu yangu, sio sehemu ya yeyote yule ambaye aliyeokoka, kwa maana aliyempa Kristo Yesu maisha yake. Kwa maana yake nyingine ni kwamba hata yale maisha ya kujichanganya kwenye dhambi ambayo tunayaishi watu tuliookoka kwa visingizio ya kwamba sisi ni wadhaifu, pia maisha hayo sio sehemu yetu. Kwa sababu mahali ambapo Kristo Yesu ambaye aliyetoa dhabihu, aliyetolewa kuwa dhabihu kamilifu kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ule ukamilifu wake umetuondoa katika udhaifu ambao tulikuwa tunauishi kule, na akatuweka mahali ambapo nafasi ni nyingine. Nafasi ni nyingine, niiseme tu hivyo, ni nyingine, nisiielezee zaidi, maana mengine nitaeleza kule mbele. Kwa maana hiyo sasa, Daudi alijaribu kwa uwezo wake, lakini akafika mahali akaona, mimi sasa siwezi, wacha neno lako liniongoze. Na sisi kama kanisa, hayo ambayo tunayoyakiri kila siku na kujitahidi kwa nguvu zetu ni kwa sababu bado tunajaribu kwa jitihada zetu. Lakini wokovu maana yake ni kusarenda, kujiachia, alafu uipatie nafasi neno lake lishughulike na mimi. Nilipatie nafasi neno lake lichukue sehemu katika maisha yangu. Nipatie nafasi neno lake liwe kiongozi wangu, kama Daudi alivyosema, taa ya miguu yangu. Kwa hiyo neno ndio litafanya kazi ya kuniongoza na kunipatia mimi nafasi ya kumthibitisha Mungu na kumdhihirisha Kristo katika maisha yangu, hata ifike mahali ambapo Kristo Yesu asiendelee kutukanwa duniani. Haleluya. Sikiliza nikueleze. Ulimwengu unatamani kumwona Kristo Yesu akidhihirishwa kwa watoto wake, ili waweze kuamini kwamba Kristo Yesu yupo na wao waweze kuja kuonja. Sasa inapofika mahali ambapo anamuona Kristo Yesu imeshindikana yeye kudhihirishwa, sasa mtu anasema niende nikatafute nini huko? Kama sisi twalia na wao wanalia. Kama sisi tunaenda kwa waganga na wao wanaenda kwa waganga. Kama sisi tunajichanganya huku na wao wanajichanganya huku. Kama sisi tunafanya hivi na wao wanafanya hivi. Sasa tofauti ni nini? Tofauti ni kwa sababu sisi hatujaweza kutia mioyo yetu ufahamu ili kuweza kujua nafasi zetu na nini ambacho kinapaswa kufanyika katika maisha yetu ili ile haki ya Kristo iweze kujulikana kwetu. Kwa sababu haki ya Kristo inajulikana kwa mtu ambaye moyo wake umepata ufahamu. Haki haita, yani kuna vitu ambavyo vipo kwenye Biblia vimeandikwa na tunavikiri kwa vinywa vyetu, lakini haviwezi kutenda kazi kwetu. Vinahitaji kitu fulani kutoka kwangu, vinahitaji ufahamu wangu mimi uweze kutambua. Wewe unaweza ukachukua bilioni 1 ukampa mtoto mdogo? Hauwezi. Unaweza ukachukua bilioni 1 ukampa kichaa? Hauwezi. Unaweza ukachukua bilioni 1 ukampa mtu ambaye unamwona kabisa huyu Huyu hata nikisema nampa hii hela aende akafanyie kitu fulani hatafanya, siwezi kumpa. Na ndivyo ilivyo. Ile hela itakuwa ipo, lakini haiwezi kufika kwangu. Hata tukija kifamilia, kama mzazi unakuwa na watoto wako wewe ni 6, 7, 5, wawili, wangapi? Unaangalia wale watoto unawakuta wametofautiana. Sasa kile kilicho cha thamani lazima utahakikisha unakielekeza kwa yule ambaye anaufahamu. Una watoto wanne alafu unakuta mmoja jambazi ashaanza kukimbia kimbia huko na kuiba. Mwingine ndio huyo ashikiki anakaa na mateja. Mwingine ndio huyo anafanya hivi, mwingine ashakataa shule. Lakini kuna mmoja ametulia, anaenda shule, anarudi, anakaa, anafanya. Utaangalia kwamba hiki nikielekeze kwa huyu, maana kitavunwa baadaye. Wale ngoja tuendelee kuwasaidia mpaka wakisharudi kwenye ufahamu ndio tutaweza kufanya ama nitaweza kuelekeza hichi kwako. Na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo na Mungu naye huwa anaangalia. Kwa hiyo anavyoona kwamba sisi bado hatujapata ule ufahamu, ile haki ni ya kwetu, lakini hatuwezi kuipata. Hatuwezi kuipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa Daudi ametaka sasa, amefika mahali amesarenda, akasema sasa wacha neno lako liwe taa ya miguu yangu na mwanga katika njia yangu, ili mimi sasa niweze kutimiliza sasa lile ambalo lilikuwa linanitaka mimi kufanya, kwa maana ya kwamba haki yako Mungu niweze kuifanya, ili na mimi niweze kuipata haki yangu kutoka kwako sawasawa na neno lako. Ndo anasema nimeapa nami nitaifikiliza. Unajua hicho ni kiapo alikuwa anafanya, kwamba kiwe sasa kama nira amejifungia kwamba lazima nitimize. Sitaenda tena kwa mazoea kwamba Mungu ni rafiki yangu. Lazima nifike mahali nifanye maamuzi, ili yale maamuzi nitakayoyafanya kulingana na tamko langu ndio itakuwa tena kama watchman wangu, kwamba ni mlinzi wangu, kwamba ulisema hivi, moyo hele ulisema hivi, uliahidi hivi, uliahidi hivi, kuna dada. Sasa Daudi alitembea katika mfumo huo wa kuanguka anguka kila siku, lakini akafika mahali akasema na hapa, na hapa ili mimi niweze kufikiliza kushika hukumu yako, hukumu ya haki, kwa sababu alijikuta kwamba anashindwa kukaa katika ile haki ambayo aliyopewa na Bwana kikamilifu. Kwa hiyo akaona wacha nitoe kauli yangu hii ili iweze kunisaidia niweze kusimama hapo. Na sasa niseme kwamba watu wengi, kwa nini nimetoa mfano huu na hii ya Daudi ambaye tumejifunza, watu wengi wamekuwa wakitoa viapo vyao kwa Mungu bila wao kujua. Alafu sasa wanaendelea kuishi katika mazoea yale yale. Alafu sasa kile kiapo kinageuka kuwa mtego katika maisha yao. Alafu sasa maisha yao yanaanza, kwa sababu shetani huwa anaruhusiwa sasa aje akupige. Ukisha haribu kile kiapo, shetani anaruhusiwa anakuja kukupiga. Yaani kwamba sasa wewe ni uwanja wa shetani. Kwa hiyo wako watu wengi sana ambaye tumeokoka, watu tunaishi katika mazingira haya. Shetani alisharuhusiwa. Na ndio maana unakuta kwamba unaweza hata ukaomba, ukaomba, ukaombewa, ukafanya nini, unashangaa kitu akiondoki. Kumbe kuna mahali niliapa na kile kiapo sikukitia maanani, nikaendelea kuendelea na mambo yangu. Na hiyo inatufundisha kwamba pale Yesu aliposema maneno yenu yawe ndio ndio na hapana hapana. Sasa kwa sababu tumeshindwa kuelewa, tunajikuta tunajichanganya katika ndio, baadaye inakuja kuwa hapana. Naweza nikasema, labda nikupe mfano mdogo, maana unaweza sinielewe ninachosema hapa. Mambo yamefanyika, ukasema mimi nataka nimtolee Mungu kitu fulani. Natoa mfano, namtolea Mungu kitu fulani. Ama nasema mimi nitakutumikia Mungu. Ukinifanyia hivi na hivi na hivi nitakutumikia maisha yangu yote. Ukinitolea ugonjwa huu nitakutumikia maisha yangu yote. Ukiniondolea shida hii sijui nitakutumikia maisha yangu yote. Ukinipa mume nitakutumikia maisha yangu yote. Ukinipa mke nitakutumikia maisha yangu yote. Ukinipa kazi nitakutumikia na fedha zangu na nini. Alafu sasa inafika mahali hicho ni kiapo. Kama ni mtoto unapewa, ukinipa mume kama ni mume unapewa. Alafu umeshasahau kile kiapo. Kwa hiyo sasa unaanza kuzoea na kulewa yale mazingira mazuri ya aina ya maisha kulingana na hayo ambayo Mungu alifanya.
Alafu matokeo yake Mungu anakupa nafasi, anakuangalia, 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 anafika mahali anasema basi nimempa mtu muda wa kutosha. Anakuja anaweka, ana kizuizi pale. Anaweka stop order. Akishaweka stop order, ina maana mapepo wameruhusiwa sasa wasimame kinyume chako na kinyume ya vile vitu. Unaanza kushangaa kama ni mume alikuwa amekuoa, alikuwa mzuri, mara ghafla ameanza, ameenda huku, mara na mwanamke yule, mara anafanya, unaanza kukimbia kwa mchungaji, jamani mume wangu ameharibika, jamani na nini nini, kumbe kuna kiapo uliapa. Oh jamani, kazi nilikuwa nimepata ni nzuri, walikuwa wamenipandisha na cheo, sasa wamenirudisha chini. Kumbe ni kiapo uliapa. Na ulipoapa kile kiapo, ulipopata kazi, haya nasema ni mambo ya kawaida. Ulipopata kazi, yamkini ulikuwa umevaa tu nguo ya kawaida, uko tu mtu wa kawaida, una nguo zako mbili tatu za kuendea kanisani. Kwa hiyo umepata kazi, umefika huko kwenye ofisi hizo, kama ni ofisini, kama ni wapi, unakuta watu wanavaa, wanabadilisha nguo, wanafanya nini. Wewe mwezi wa kwanza mshahara ule unaopata, kama ulimwambia Mungu nitakupa, alafu unaanza kuangalia, unasema sasa mimi nguo zangu tatu mwezi mzima, kila siku ananiona nazo, nahitaji nipate hata nguo za kujia kazini. Unasema ngoja mwezi huu nikanunue nguo kwanza na mimi nifanane na wenzangu. Unaachana na yale ulikuwa umesema. Unaenda unaenda unaenda, mwezi wa pili unasema kwamba sasa mimi nitalala chini mpaka lini? Nalalia mkeka peke yake, na mimi nipate tu hata godoro ama kitanda. Kwa hiyo unaanza kutengeneza mazingira ya kwako yakae vizuri. Mungu atakuacha. Utaenda utaenda, na mimi nakaa chini, nakaa kwenye kibao, ngoja ninunue hata nini sofa. Haya, anakuacha tu. Unalimbukiza tu, unalimbikiza tu, unalimbikiza. Vikishajaa anakuja anaweka stop order. Umelimbikiza sawa, kwa sababu uliniahidi na mimi nimeshindwa kutumia kile ambacho ulinipa, na mimi niliweka mipango kwa ajili ya hicho, nimekusubiri vya kutosha. Sasa na wewe hutatumia hivyo. Unashangaa wanakuja waizi, wanakuja kuvunja, wanachukua, wanaenda navyo. Ama sijui ulienda ukakopa wapi, wamekuja wamebeba vitu wameenda navyo. Ama hivi vitu chochote kinaweza kikatokea, lakini ukajikuta vile vitu hauna. Yaani ni mifano midogo tu ambayo nimetoa, ambayo ndio ya maisha yetu ya kila siku. Kwa maana unaweza kukuta kwamba kuna kitu cha kawaida sana mtu anakimbizana nacho kila siku. Kuna watu hata wokovu hawana haja nao, lakini wako ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu wana matatizo ambayo hayaondoki. Lakini kumbe kuna mahali kuna stop order imewekwa kwamba hapo hutoki na hautatumia na hautasimama na hautainuka mpaka utekeleze lile. Na sasa huna cha kutekeleza sasa. Sio kama unanielewa. Huna, kama ni pesa unatakiwa ufanyie, huna, na kazi ushafukuzwa, umesharudi unaishi maisha ambayo huwezi tena kupata. Sasa unahitaji neema uweze kupata ufahamu, ili sasa ikugharimu wewe sasa kutafuta. Wakati ule si uliomba tu Mungu akatengeneza. Sasa hatafungua mlango, itakugharimu wewe utafute huo mlango. Kama unaenda kutafuta hiyo hela wapi, utafanya nini, utafanya nini, ama utafanya nini ili uweze kutimiza kile ambacho Mungu alitaka uliahidiana na Mungu. Na kama ulimwambia Mungu nitakutumikia ukinipa mume, nitakutumikia ukinipa kazi, na sasa kazi imeondoka, sasa ndio gharama yako ni kwamba kamtumikie kwanza. Umeona? Na wewe unaenda kutafuta maombi upokee kwanza. Kwa hiyo unakuta kwamba uko kwenye, wewe unaenda hivi na Mungu amesimama hivi. Kwa hiyo unashangaa, utakaa kanisani ndio watu unakuta wanahama, leo wako hapa, kesho wako kule, kesho kutwa wako kule, kesho kutwa wako kule. Kila mahali wako wanazunguka kwa sababu wanatafuta watumishi wenye upako wa waombe. Hakuhitajiki upako, kunahitaji ufahamu. Ili niweze kufahamu. Kuna watu ambao wameshikiliwa na hawawezi kutoka hapo mpaka watimize kile walichotakiwa kutimiza. Kwa sababu Mungu anawadai. Na ni afadhali udaiwe na mwanadamu kuliko kudaiwa na Mungu. Maana ukidaiwa na Mungu hata senti moja haitabakia, lazima uilipe. Huyo ndio Mungu. Na katika ile gharama ambayo ulisema kwamba ukinipa hiki nitakutumikia, ukinipa hiki nitafanya hivi, lazima utumike ufike hapo. Kama ni miaka 5 utasota mpaka miaka 5 iishi. Na wewe uliomba miezi 2 tu ukapewa kazi. Sasa unasota miaka 5 ikiwa miguu. Nasema na wewe mimi ni mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwahidi Mungu sana. Ili mambo ya biashara ukinibariki hivi, na akanibariki, akanipandisha, akanipeleka alikojua mwenyewe alikonipeleka. Peleka, akanipeleka, akanipeleka, akanipandisha.
Mpaka nikawa pesa sijui thamani yake tena, maana ilipoteza thamani, ilikuwa kama karatasi. Alafu sikufanya kile nilichokuwa nataka nifanye. Siku alipindua ili nigharimu. Hakuna mahali ambapo niliacha kwenda. Nakumbuka mara mwisho nilienda Mombasa kwa yule mchungaji, yule rafiki yangu. Nilienda nikasema huyu ana upako, ataniombea. Wako watu wamevuka mipaka. Kwani watu walikuwa nenda wanavuka nenda Nigeria kwa TB Joshua wakaombewa? Mimi nimeona watu wameenda mpaka kule waliombewa na wamerudi na wako vile vile, sio wamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nawaambia watu Mungu hayuko ng'ambo ya bahari. Aliwaambia taifa lake, jamani, hicho ninachosema na nyinyi hakiko ng'ambo ya bahari ili useme nani atavuka bahari akaniletee. Kiko kwako ndani. Wala hakiko juu useme nani atapanda huko juu ya mawingu akaniletee. Kiko kwako ndani. Moyoni mwako na maamuzi yako wewe sasa. Unaamua kufanya nini? Ndio maana tuko hapa katika siku hizi kuweka ufahamu ndani ya moyo wako. Ili baada ya semina hii, mahali ulikuwa umekoroga koroga na kuharibu haribu, tunakurudisha sasa ili usimame sawa. Baada ya semina uanze safari kutembea na Bwana ukiwa umekaa vizuri. Sema haleluya.
Amen.
Haleluya. Nilienda kule nikasema yule nishawazunguka wapo Tanzania, nikasema hawa hawafai. Wa kule Moshi, nilikuwa na Moshi, nikasema hawa hawana upako. Naenda kwa yule rafiki yangu yuko mahali fulani. Nikavuka nikaenda. Niko kwenye basi usiku naenda huko, na yeye usiku anaonyeshwa maono juu yangu. Ndivyo Mungu anavyotenda kazi.
Yes.
Anasema huyu anayekuja nina deni na yeye.